Usiongelee mambo ya mlima. Mambo ni mangapi? Mambo ni matatu. Usiguze mlima. Usiongelee mambo ya mlima. Jambo la mwisho, hapana guza mlima. Hii mambo ya state capture tumekatana nayo. Tumesema hi cousins.
Hi cousins. Na
Sisi nyinyi ni makuzo. Hi cousins. Hi cousins, hi kuzo. Sinaona Umoja wa Mataifa. One thing, unity.
We umeongea kari jiji. Kwani anakuwaga mtu wako?
I am a truthful man. I don't drink alcohol.
I am an honest man and a truthful man.
An honest man. Yes.
So hello guys and welcome to Touch Digital TV, yet another episode of Sips and Soul, where we talk about empathy, connection and human-based story. So today in the studio I am joined by an actor, a well-known actor in our television, in our screens. He's an amazing talent, a young man who's vibrant and also he's versatile. So without further ado, ladies and gentlemen, let's welcome Gabriel Mukuya in our podcast today.
Thank you so much, Amina. Hey, it's a pleasure, manze.
Kumbe unaongeanga kizungu?
Yeah, we know English, we are international, actors.
You know, okay.
Kiswahili pia si kibaya kule. Kiswahili si kibaya wakielewa.
Waweza guzagusia.
Tuweza guza gusia, nipe glosi, nipe glosi.
Nipe grosi.
Nipe glosi.
Grosi. Grosi iko wapi jamani?
Glosi, Lipu ya juu.
Ya chini. Aya, welipue.
Shukran za 30, yani 30.
Because ni walipue.
Wewe. Nachoma.
Naomba ama napenda, naweza taka sana kujua maisha yako ya hapo mbeleni.
Maisha yangu hapo mbeleni siko na kitambulisho.
Gabriel, be serious. Okay, talk about your early life. Where were you born?
My early life.
Where were you raised?
Oh yeah. Hey, that's where English comes in. So I'm a young man, an actor born in nini, nimezaliwa Rongai. Then took a move to Kiserian. That is in two, I think 2005, after my eldest brother passed. But yeah, huko ndo nimegrow. Then kusomea huko pia because my dad has been working around there. So it has been around Rongai, Kajiado, Ngong most of the time.
So the reason as to why you moved to Kisii was because of your brother passing on.
No. My dad bought land and he built. So after alijenga ndo tukarelocate.
Can you share with us what happened to your brother?
Yeah. You see vibes. Achana mimi. He was vibe itself.
Cartel.
Imagine. So alipass juu alikuwa msick. I think it was meningitis.
Okay.
Yeah, ilimsumbua for a long time because I remember tulikuwa tunampeleka hosi most of the time and it was so sad until I think 204, I think 204 ndo tukiruka mwaka tuingie 205 on that 31st December. That is when now it all happened tukiona, because now he got worse at that time. Na ilikuwa actually hiyo time ya midnight tukiruka mwaka. So it's a memory that I cannot really forget easily. As much as I was young, nilikuwa naenda class 1 if I can remember. But yeah, so he rested, I think the now in January, and yeah, that's how it has been. So I was forced now to be the eldest brother because sasa first born ameenda, so I had to step in by force.
You had to step in. Yes. How old was he when he passed on?
Alikuwa anaingia class 8. Yeah, so yeah, I was that young. So yeah, but hey, memories ni mob. I can't lie. Being mischievous ilianza sisi wawili. Nafanya makosa ananirushia, so nilizoea. Plus, I used to be mischievous because sasa I had someone who could fight for me.
Who could fight for you?
Because unajua ukiona big brother utakuwa kichwa ngumu. Sema, unajua brother yangu wewe.
Atakuvaa?
Atakuvaa. So nitaenda nichokoza watu wakubwa. Sasa kuna siku nilienda nikatusi mbogi fulani hapo. Ilikuwa tu weekend pia mzee alikuwa home. Nikamwambia nyinyi, niko ndeni huko. Nyinyi, nyinyi. Hadi I think tuliita madogi. Brother yangu akaambiwa. Bro akaenda akaniseti kwa father. Fadhali ni nyuka.
Kunyuka ni kupigwa. Kupigwa soki.
Kwanza nilipigwa. Nilipigwa bila, nilitolewa suruali nikapigwa, alafu mzee ananivalisha ananiambia pole, na wewe ananiambia enda ukacheze.
Sikuwa napiga wewe, nilikuwa napiga tabia mbaya.
Alikuwa anapiga makosa.
Alikuwa anapiga makosa.
Alafu ananisomea ile kitabu ya Proverbs, train a child in a way that he will not, he should follow. Ndio hata akiwa mkubwa hatapotea. Hey, hiyo verse ilikuwa kila time nafanya makosa unahubiriwa kwanza.
Before upigwe.
Eh.
Hebu nipe. Okay, demonstrate. You're now your father.
Eh.
Mimi ni wewe.
Eh.
Daddy yake sitarudia tena.
Ah, kijana yangu sikiza hapa. Eh? Biblia inasema katika kitabu cha Into Mithali. Hmm?
Dad, tunaongelea Biblia na unataka kunipiga?
Kwanza hata nataka uombe before nikuchape. Nataka uombe msamaha.
Father Lord.
Sasa kuna siku nikakuwa kichwa ngumu, si kuomba msamaha.
Ehe.
Ai, niliomba by force. Umepigwa ukiomba, Mungu Baba nakuja mbele zako ninatubu dhambi zangu.
Nimesema pole.
Hey.
Sitawahi rudia tena. Na sasa mzee, count na count.
Wow, so that has been my life. Siwezi kudanganya, been cheeky, but it's been good. Now growing with the family because I have younger siblings, my brother and then two sisters. Now being someone that now they have to look up to. So my talent actually ilianzanga bado nikiwa mkidi. Juu sasa vile tulimove Kiserian ndio tukaenda Deliverance Kiserian.
Did you moving, losing your brother, has it impacted your life, or did it impact your life back then? How
I'd say I was a kid, but we were more outspoken, me and John. Juu ilikuwa me and him before now the other siblings came.
the other siblings, okay.
So it was more of me and him. Everything we are doing, me and John. Tunaenda kuendesha bike pamoja kutoka tukiwa kidi. Siku za Christmas mnapatiwa do mwende mkajispoil.
So you literally lost your best friend pia.
I'd say hiyo ndakubali. Hiyo ndakubali. Plus, as I said, he was someone that he used to fight for me. So, he was always on your mind. Juu hata tukienda shule, pesa ya break ikifika, time ya break ikifika, naenda kwa class yake na John. So even the classmates, the friends used to know me because of my brother. Plus he was a leader. I'd say he was a leader. He led so well because if me I was happy being around my brother and stuff, it meant he was doing so well. So yeah, I miss him, but life happens.
Life, life, life.
Life happens. So I daily, daily.
Do you ever think of him randomly? Do you feel sad? Do you feel happy?
I can't feel sad because I believe that things I can control. As much as I miss him, all I can say is I just have to be better.
Yes.
I just have to be better.
So when you started getting sick, you were conscious, you knew yourself. Ulikuwa mtu mkubwa, you knew yourself and everything. You saw him going through all that pain. How was that for you?
Yeah. It was bad because sasa sikuwa na mtu wa kucheza naye.
Yani ndio reason yako.
Si ndio? Si unataka kwenda kucheza, ambiwa John ni msick.
Yeah.
Leo hata hatuwezi enda nini, John tunampeleka hospitali. So you see, also seeing him sad also to me itani affect in a way because tulikuwa tunaenda shule pamoja.
Yeah.
So one morning unaambiwa leo uende shule, leo uende shule na John, John anabaki home juu ni msick. You see, now you're walking down the road alone. Juu umeweza kutembea na bro yako, jioni ni anakuja na kupick, mnaenda naye home, kama ni games mnaenda trips and stuff. So getting used to that kind of a lonely life, not because you're alone, but it's because someone that you are close to hayuko. So yeah, but ndasemaje, day by day you just get to learn about it.
Yes.
Plus it also affected how I was growing up with my younger siblings, because now you see me, I had someone I was looking up to. Now they're looking up to me. So I'm like, hey, hapa sasa itakuwa ngumu.
Ni kumoto manze.
Itakuwa ngumu sasa, but you have to grow up. So it means you have to grow up by force. The choices you're making, it's about you. You also have to remember the people who are behind you. So everywhere you go, you just have to be the bigger person. Bigger person uko classics. Anyway. So yeah, it has been good. So growing up now being the eldest, for me, I think now talent even came because now in church, that's where we are going. Mama katupeleka deliverance because the friends were there. So that is where it was a good home for us even as a kids. So talent wise, that is where it started. Me and my friends kina Mark, hadi wa side sin mabeshte, we used to act together. Tunaenda rallies, mnashinda competitions. So for us it was more fun. Hatukuwa tunajua ni kitu serious.
It was serious.
So until tunaenda high school now, unasikia kuna music festivals na kuna drama festivals. So imagine now, because now I was in both sides, because I'm a dancer and I'm also an actor.
Okay.
So kwa mashairi lazima ushine. So kwa nini bado kwa talent on the other side of dance pia you have to be there. So for me it was more of a, I think I was living in the moment. I'm enjoying what I was doing. Sikuwa najua it's something that will come to be something that I would love to do for my life. Because from primary school, it was good because now the school I was in, the private school, it was Red Soil, iko Saint Zacharian, a director came and
Watu wa group umepita hapo haraka haraka sana.
nyinyi mmesoma polling station.
Sisi tulisoma watu walikuwa na, in fact shule yetu kwanza ndio ilikuwa the main polling station.
Hello. Hey.
Guess shule yetu ilikuwa gani? Moi Avenue Primary.
Moi Avenue hapa. Ai ai ai.
Sawa.
Nyinyi mlikuwa mnasoma road signs live.
No, unaona venye sasa nyinyi mnakula tear gas. Guy, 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 guy.
Yo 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 yo. Yo yo yo. So Raila akiwa hapo Jacaranda, nyinyi mko hapo bado mko parade.
Unakumbuka venye kulikuwa kuna rushanga ile maandamano ya Raila, walikuwa wanarushanga tear gas tao? There was a time ilirushwa ndani ya shule.
Niliambiwa zilikuwa zinakuja zinapakiwa kwenyu kwa store.
Zilikuwa zinapakiwa kwetu.
Ay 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 ay.
Imagine.
Eh, nyinyi inafaa kuwa hata museum.
Sasa mimi hata sasa hivi msee akiniambia tena, ah, tear gas ni kali, namwambia ai, mimi nilianza kukula back then.
Naanza kuvuta shisha mapema. Uraibu wa madawa za kulevya ulianza akiwa chekechea.
Wacha nikuambie, kusoma polling station pia ni muhimu.
Polling station, eh.
Unaona sasa hivi tunaweza kimbia kwa field, kwa barabara.
Yeah. Si hapo ndio mlifunza kutoa vote of thanks.
It doesn't have to be personal, by the way. Sawa, red soil. Red soil.
Red soil, mchanga mwekundu. So, yeah, the director came.
Unachekesha mpaka crew.
Wanilipe. Msanii alipwe.
Oh, well, paid audience.
Hashtag msanii alipwe.
It's fine. It's fine.
So, yeah, anaitwa Jijo George. So he was a music director. So that is where the music club came from. Tukiwa class 4. Bro, kama tumeimba. Nitawatumia link ya YouTube. Mimi nilikuwa hapo.
Ebu tupe one verse.
Tushangilie Kenya taifa. So,
Ebu sip hapo. Show inaitwa Sips and Soul na usip. Hiyo joke yako ilikuwa dry. Nilikuwa nataka uiwet. Anyway.
halo. Naweza enda home. Yo, yo.
Okay, moving on swiftly. Mlikuwa mnacheza wimbo.
I think we were singing.
Sisi unajua tulikuwa na book. Tunaandika lines za Diamond Platnumz.
Ah.
Mi niliambiwa mapenzi ni kama bahari, you know.
Hii ni ya Diamond.
Hey. Eh?
Yes.
Si Alikiba?
Eh.
Anyway, that one.
Alikiba kwa ameumizwa hiyo time.
Ulikuwa unasema
Mapenzi ilikuwa ina run dunia hiyo time.
alikuwa na Cinderella.
Alikuwa anamtafuta arudi home.
Na Nakshi mrembo.
Yeah, Nakshi.
Oh my God. Okay, you were singing mkiwa class 4 na kina Joe.
Yeah, my kina no sasa my friends sasa hiyo time tukiwa class 4 tukigrow eh kina Mark sasa ni wa church, kina Melody sasa tulikuwa the same school.
Aha, you mentioned someone there. Alikuwa anaitwa nani huyo? Kina Mark.
My friend kina Lea those.
Huyo Melody, by the Melody anafaa kujua kuimba.
No, no, CJ lakini tulipatana Loilo.
Mikocheni.
Kiungulo. Wakailo.
Waka. Ai! Oh my God. Okay, Melody mkaanza kuimba imba, Mark ni wa church.
So talent was good. I was
So hii ngoma mlikuwa mnaimba ni ya church, ni gospel.
gospel, no, you are kids. So you have to sing songs that will help you grow spiritually.
Mi kuna yenye tulikuwa tunaimba msee.
Eh.
Napiga simu.
Alo, uko Mombasa.
Hiyo ilikuwa ya games. Ilikuwa Scammers.
Oh,
Hii ingine.
gani? Najua sisi tulikuwa tunaimba different songs.
Ebu, yeah, you know you Twinkle Twinkle Little Star.
Yeah, so I was Twinkle Twinkle Little Stars, you know, like Father Abraham.
Uko serious mlikuwa mnaimba hizo wimbo?
Yeah.
Sisi tulikuwanga pale kwa
Sisi hadi tulikuwa na school anthem.
si ndio? Sisi yakini yetu ilikuwa kanisa serious.
Sisemi ya kanisa, shule imeendelea tuko na school anthem.
Hmm?
Hey.
Ah, primary.
Hey.
Sasa mlikuwa mnaimba nini primary?
Ai my guy. Kwani creativity yako ilianzia ukiwa form?
Ah, mimi sijawahi imba primary. Primary hata sikuwa najua watu wanaimbanga, nilikuwa tu nasikianga.
Ni tu Friday na Monday national anthem.
Nilikuwa naendanga PPI. Kukaa.
Ai, pipe Friday zilikuwa zinashika. Hiyo ndio ilikuwa kegosho. Yo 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 yo.
Unajua nyinyi Christians mlikuwa, unajua sisi Muslims hakukuwa na hiyo.
Ours it was Oh, by the way.
Sisi ni kama Catholic. Mwende mpreachiwe, mwende mtaa.
Ai kadho lakini kadho mnasimama hadi utadhania wewe ni MP. Kai.
Nishaienda kanisa. Sasa okay, high school yetu ilikuwa compulsory ku go for it was Catholic sponsored. So lazima go for masses.
Ilikuwa shule gani?
No, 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 no. It was there.
Ah, polling station tena.
Molanga, Molanga.
Alo, Murima.
Molanga.
Oh, Murang'a.
Molanga.
Alo.
So yeah, tulikuwa na hizo, of course me I didn't know about the Catholic part. So tumeingia kanisa manze, my first experience ilikuwa form 1.
Ah.
Nimekaa hivi nasikia we may now stand up tuimbe nini nini.
Responsorio Psalm.
Yes, wanaimba wanaimba wanaimba.
Unasikia sit down. Unajua kuna side nilienda kukaa chini nikasikia "Hey Lord, sijui mercy of me." Nilicheka by the way, niliangalia wasee kwa like guy wameenda chini wamefanya vitu.
Chekelea Mary.
Oh, hapana. Sikuwa namcheka Mary.
Eh.
Siwezi cheka Mary, wewe mwenyewe unajua.
Pray for Amina.
Nachekeje Mary wewe mwenyewe?
Na mkimaliza mseme Amina.
Anyway, take us back.
So
Ukitengeneza music when you were in class 4, did you discover that you have a talent?
yeah. Yeah, no, for a kid, you need someone older who will help you discover yourself, because where could you discover without guidance? You'll get lost. So Jijo helped us grow in terms of talent-wise, to improve in terms of standing in public, like ndasemaje, presenting yourself and all that, leadership skills. You can only teach that in private schools, but it's okay. So it was good because now singing was part of it. At least ukitoka class unajua there's something you can look forward to despite games, because we were, hata nilikuwa game, nilikuwa nacheza number 1 goalkeeper, and nilikuwa nashika ball. Hujui. Zile ball nimeshika nikiwa Raima.
Wanaume wanaruka ball. Wewe unashika ball. Mbona unashika ball?
Si ndio? Ball ikikama hiyo. Oh, sorry. Mic check. Pomteka ad.
Hadi ya YouTube itaingia hapo. Fine.
It add up.
When you jet to your holiday.
Hihi ndio kwenda mugoda.
Mogoda, mogoda.
Nothing beats a Jetsu holiday.
Holiday.
So yeah, back to my story sasa. So Jijo alitusaidia sana. Juu some of us were so good in composing songs. So people used to compose songs, they get awards. Us, we used to perform so well. We even go and shoot the music videos.
Sisi ilikuwa ukijua kucompose songs, unakuja una perform kwa parade and then tunakupigia makofi.
Hey, us now, Jijo used to give us challenges. I want you to go write a song about this thing. If it's a show or something like that. Then after that, anakupeleka studio. He had a studio, a recording label. So we remember now we were kids.
I'm a ghetto child.
Yeah.
Yeah.
That one. Hiyo ni Kisii. Si Kikisii. So yeah, so I think at that time it became a conflict between me and my parents. Because now unajua sasa kudiscover ukiambia mzae I want to be singing. So attention yangu yote ilikuwa inaenda wapi? Kwa music club. So they were thinking grades zitaenda chini. So ilifika time I think I was in class 6, class 7. Hadi nikaambiwa cheki itabidi umesare story, focus na nini? Focus na masomo. So it was bad because sasa imagine unaambia director, he's so fond of you, he loves you because you are so talented, you're giving your heart, everything into the work and all that.
Yeah.
Then mzazi anakuja kwambia wewe ndio tu mwambie hutafanya nini? Hauta manage. You have to focus on what? So mimi inafika Friday ama Monday, unaona watu wameenda music room. Unaambiwa baki class. It was so bad. So I used to go and sneak. Na una sneak until sasa, bro, tukaletewa musical. Nikakuwa main. Wale nafaa kuja kuona wazazi, prize giving day. Ay, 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 alisema kama mbaya mbaya. Sema kulima show.
Sema kulima show. Na wewe si Halima.
Tulilima show. Aya, mngenipea
You can sip, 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 sip.
So, yeah. So,
Okay, uh-huh.
tutaongea, you need therapy after this.
Thank you.
Yeah. You need a Jetsu holiday. So ilikuwa ile mvutano between me and dad because I'm stubborn in a way. If I want something, I will go for it deeply, like literally. So that was my primary school life until tukamaliza class 8. I ended up now being the school president because of all that and being outspoken and everything. So I really thank God for all that because now I'd say it started when I was young, ama nikiwa Raima. Now transitioning to high school, now so you see now there you can explore more because now you have the chance, you have a group of people who you are like-minded. You have also teachers who are like parents to you and they can guide you in your journey and all that. So niliendanga Kirinyaga, nikasoma the first 2 years, then dad akanitoa, akasema nimekuwa kichwa ngumu tena. So kutoka Kirinyaga ndo sasa nikasomea, nikakuja home tena Kiserian.
So nilikuwa naenda kusomea Ngong, it's a day school inaitwa Lolua Secondary. So pia huko sasa pia I got a teacher anaitwa Madam Tungas. So she was our language teacher na alikuwa anatuguide ile design ndasemaje. You see a teacher who is like a parent, like anakushika mkono in your journey and everything, like ensuring that you're balancing in form of academics, in form of talent, because she used to tell us academics is not enough and so is talent. So you have to be well equipped in terms of being good in class, and also since you're talented, talented people means they can also multitask ama they can handle a couple of things. So it does not mean that you fail in your class just because you can sing. Does not mean you can fail nini ama huchukulii masomo serious just because you can act.
Yes.
You can nasemaje, you can thrive in both. And the moment you unlock that kind of power in you, I believe you can be unstoppable, because now it means you can do a lot of things, and yet you can also thrive in what you love more.
Yes.
So yeah, that was the life. Pia high school, pia leadership was also part of me in a big way. So I ended up also being the school president again. So it was a good journey now transitioning now to campus.
Okay.
But now in high school it was more of I think I grew so much in terms of time ya music festivals. Tulikuwa tunaenda, nakumbuka nini, kulikuwa na news reading.
Yes.
Ah, yeah, tulikuwa tunapiga hiyo kitu.
Hebu piga bonge, hebu nipatie sample.
Sisemi kitu.
Hiyo ndio kitu ulishika kwa hiyo news.
Rashid Abdalla alinifunza mengi.
#SisemiKitu. Shout out to Rashid Abdallah, guys.
Hashtags. Hey, manze.
Yeah, sisemi kitu.
So the passion actually sasa ilifika hiyo time, I think now sasa ndio nikasema I want to be a news anchor. I think that is when now in high school sasa I was so assertive about it. Hey, so kila jioni mi naenda home nacheki news, alafu naenda kwa room yangu ninasoma news. Guy, umesomea manguo news?
Wow. Sasa unasoma
News ni moto hadi napiga pasi eh.
Mi nilisoma news campus mpaka nikachoka.
Ah, yeah.
Mpaka nikaanza kusikia news.
Ulizisoma hadi zikaanza kubreak breaking news. Unajua tukiwa Raima high school kwa sema breaking news kwa Kiswahili ni habari zinazovunjika.
Walai?
Eh,
Ah, habari za hivi punde ama breaking news na Kiswahili ni
kwani breaking inamaanisha si zinavunjika? Eh, habari zinazovunjika kwa sasa.
wewe wacha mambo yako, wacha kutudanganya. Unaona kuna mtoto pale Minasha anakuona anasema habari zinazovunjika zinasema.
No, it's you guys. Si zinavunjika, why are they breaking?
But umenotice siku hizi hata hakuna breaking news.
Ah, everything, kila kitu ili break.
Kila kitu ni everything you are afraid of breaking.
Everything broke.
No, even you and your ex.
You broke. You broke up, uko broke.
You broke up.
But si funny.
Hutaki nicheke? Ah, basi tacheka. Pole, pole for your ex and you know.
But shida ni wako excess. So
Na si millionaire.
acha tu niji express anyway. So being a news anchor now was on my career. Hey, nikasema, no, remember Johnson Mwakazi hiyo time alikuwa in his prime. Johnson Mwakazi alikuwa anakuja Citizen and you're like, hey, the way this guy is reading news, alafu time elections, the way this guy is composed, nini nini. I am like, kama anaweza, who Mr. Mai? Then Ken Walibora came ya QTV. You remember Ken Walibora? Then your time unasoma set book zake.
You know Ken Walibora. Unajua Ken Walibora ameandika vitabu ngapi?
Eh, but the eh,
Na aliuliwa aje?
kiziki kidagaa kilimwozea.
Hakukufa juu kwa kidagaa. Alikufa. Oh my God. Okay, alikufa kwa downtown. Alipatikana kama
Mwenye wako chini waamke. We just
Ati kidagaa kimemwozea. No, he wrote after he wrote Kidagaa actually.
ndoto ya Aminata.
Years, like 5 years later.
Alitugongea, aligongwa na gari.
Eh, hapa downtown.
Eh, yani ilikuwa time ya COVID. So sad.
Sad, may he rest in peace.
Eh, may he rest in peace.
He was the father, a founding father when it comes to oral literature.
He's a legend. Yeah, so true. So those are the people who used to motivate me so much because hey, Johnson was something. Johnson was something else.
But do you believe that whatever we see while we're growing up, it ends up being you?
Literally.
Yes. Actually, I found out that, yeah, if you loved something when you were young, you grow up and you become that thing.
Yeah. You become, yeah, because najua ndasemaje, when something sticks in your heart, itaishi kukua.
Yes.
Na utapata you love the moment, like you love something ama you adore something, it ends up to be like your calling, because you end up loving it, yet you're not in that field until the moment now you get into that field and you're like, "Oh, so this is how it is."
Yeah.
But pia you can love it and you may not end up getting there, so it might be used now to help people to get to the next level.
Yes.
So it depends with how you navigate around it.
Okay. Moving on now swiftly to you coming into the acting industry of Kenya. How did you start?
Sasa hapo ndo nilikuwa naenda, naona, but to echo what mwalimu has said.
Yes. To echo what my partner, colleague.
Yeah, so form 4 Form 4 tukienda kuona set books, there's a book that was being performed, that is in 20 Caucasian Chalk Circle.
Which book did you do? Ah, okay.
Yeah, so we went to the theater, I think it was in Pangani, and there's this character called Azdak.
Unaita Liberty. I think it was Aki watoto wa siku hizi.
I think no, we go to
Is it Liberty or Masarakasi though?
I think it is Liberty.
Yes.
Sorry for that. So guys, correction, Liberty Theater.
Yes, so watu wa group of schools Red Soil hawajui ya kwamba Liberty inaitwa Liberty. Yeah, it's called Liberty.
Oh.
Hapo ndo wasee wanafanyanga set books.
Hatukuambiwa, unajua sasa ukiwa high school you're not being told even the exact nini, wewe unaambiwa you're just going to watch the set book in theater.
Now you are happy about it.
I'm happy juu sasa uko nje ya shule, uko class, kitu rahisi, unaona?
Like just being outside.
I'm just outside.
That's why we are outside demonstrating.
Yeah, we are outside. We cannot survive inside. Kwani we ni tray?
Missy Trey.
Yes, you're not getting laid. We si mayai.
But inaweza kuwa Trey Songz.
Hey. Sip, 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 sip.
Sip, sip, sip.
Thank you for the reminder. Ama nimetaka tu maji ishe tukufe kiu. What's your agenda?
Sijali uko maji maji rebellion.
Ooh, na sasa niko maji.
Yes.
Anyway,
Tuendelee.
msanii alipwe. Call my manager.
Right now.
Yeah.
Yes. Okay, you getting into the acting industry.
So my motivation came now from that set book where I saw Azdak performing. So no, hey, relax.
Nilikuwa nataka kusema Aziad. Nilikuwa like, oh, you've got inspiration.
No. Okonkwo pale nimekuja ghafla. Ni vile huku umenibamba.
Sijali.
Eh, Femi One. No, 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 no.
Uko sawa?
Eh.
Ndakupea ukiezana.
Nipe. Ah, oh, oh, ni ngoma, oh, ni ngoma.
Oh. Hivi ndo jokes jokes. Watu walipeana.
Ah, watu walipeana. Hey. So yeah, so from Azdak, so from that time, the way they performed that nini set book, that guy.
Azdak Kazbeki.
Hey, mi nikasema, guys, I'm not going to read news, I'm going to be an actor.
You know him?
Hey. So from that day, like I sit down and I remember where it all began. I'd say it started from there. So everything happens for a reason. So now kuingia high school sasa, kuingia campo sasa, that is 2019, kuingia Africa Nazarene. But now I never got the chance to do mass communication because I kuwa news anchor ama to pursue art.
Okay.
Hey, so it was also war with my dad because I don't think alikuwa na believe in talent that much, of which I'll understand because of ndasemaje, ndasema it's the environment that surrounded. Unajua usanii haikuwa in our parents, usanii it was, this is a hobby, this is not.
Yeah. Mi kuna siku mamangu aliniambia unataka kuwa kama mzee Ojwang. Guy. Wa? Mpaka nikashangaa kwani mzee Ojwang alifanya nini?
Kwani mzee Ojwang amekosea nini mam? Hey.
So I think hiyo notion mama imagine niliambiwa hivyo.
Mama Kayai. Unajua kitu moja, Mama Kayai.
No, no, stop making this funny. I want to speak something seriously. So,
Ati
ama ule jaji wa vioja mahakamani.
we mzee.
What?
Ati nini? Si afadhali mtu nyonge.
Si afadhali tunyonge basi.
Si afadhali mtu nyonge.
You know? So I actually I don't technically because she means that he was for me. It's the fact that in their times the notion about usanii iliseliwa hivyo.
It was more of usherati.
And then the way whatever happened to mzee, you can see the way the story happened venye alipass. You know, people were talking about how wasanii hawana mali, venye, you know, venye the circumstance.
Oh, they don't have a life, sijui ni nini.
Yeah, they don't have a, there's a lot of stories that came out when mzee passed. So I think wazazi wetu ile notion waliget ni usanii ni ya kuua wa vijana.
Ah.
Usanii ni ya kufanya vijana wakuwe lazy.
Ah.
Usanii si poa. Unajua ukiselia msee ni kama sahii the government thinks that maandamano ni kitu mbaya, but it's in the constitution, it's Your right to demonstrate.
It's your right to demonstrate.
Exactly.
It's a way of expression.
So when you make a right a wrong, it making sense.
And that's wrong. It's not right.
Yes, and that's very
Very wrong.
Asi wrong rembe.
Yeah, I understand. So even my dad, I think for him, I don't blame him. There were parents pia, plus ndasema the kind of insecurities that were there because they want you, ndasemaje, ndasema they believe more ama they believe more in the like the white collar industry jobs because they believe it's more ama it's better.
All of them, actually.
And so mi sikuwa na shida, so si nikasema I'll pursue my degree in finance. So tulipiga degree, kama imetukosea tukapita, but in between sasa unajua kuna talent sasa. Now we have the drama club yetu inaitwa Light Theatre Productions. So that is where I got to meet a director anaitwa Martin Odongo and kina director Kama. So they're the ones who helped us. So in 2019 now, that is when I got to do my first show inaitwa The Secret Code, now under Martin Odongo. So tuliperformia Michael Joseph Center. So that was my first theater show. So it was good, but role nilifanya, it was small, but the weight that it carried to me and also how the production received me, because it was my first time acting on stage. I'd say also acting like publicly.
Yes.
For me it was a big milestone and I loved it so much. Then now 2020, that is when COVID came now. After that, ndasemaje, after COVID now, when COVID struck in 2020 now, yote amenye tuko home, that's when I also got a chance to start exploring through voiceovers.
Nice.
So my friend akaniambia kuna auditions.
But then Mukuya has a really nice voice. Ingekuja kwa voiceover, so
It's here.
unaweza msikia. Yes, and so on and so forth.
Yeah, ukitaka sauti ya kutoa nyoka pangoni kuirudisha iko hapa.
Sauti ya kuingiza wasichana box.
Ya maandamano.
Hebu niambie rubber baby banky bapas. Oh my God.
Ndio hiyo amesema. Asante.
Yes. Okay, voiceovers.
So voiceovers, thanks to Nyox. Nyox ni best yangu. So 2019 2020 Grace, anaitwa Grace.
Who's Nyox? Okay.
Ni Nyox sana. Anaitwa Grace Nyokabi, so Nyokabi for Nyox.
What is wrong with you? Sasa mimi unanitanga aje?
Yes, ni Amina.
Kuna boy ananitanga Osama.
Alo.
Si kuchoma kwake. Ni nickname tu.
Osama bin Amina.
Osama, Osama, Osama tu.
Oh. Si mbaya, anakujua hivyo.
Afadhali hiyo kushinda Duale.
Ai.
Huku nje bana mnapeana shout out to friends who give out nicknames. Ile siku nitawapata. Nitawapea pia.
Mtu akikutoa Duale, I will sue you. Why?
Ati lawyers do not
Sue. No.
Lawyers do not be P.
The susu.
They susu.
Nimeipata, nimeipata, nimeipata.
Kuna mtu imempita.
Na tunaona.
Na tunaona tu hapa.
Na tuwataji.
Tunaona.
Na ataekelea locks. Na atakafunga.
Unlucky Dube.
Unlucky Dube. Huyu Lucky Dubs. Unlucky Dumberi.
Aha.
So yeah, voiceovers. So until now 2021, my first contract in voiceovers came, and we did a radio drama into Radio Salam. It's a show about how kids are being radicalized into kukua magaidi. So setting yake ni Tanzania coast. So my role was Omar. Tulikuwa three boys. Omar, I think, au wengine siwakumbuki, nitawatumia link. So yeah, it was my first show. Juu tulikuwa ma main characters sisi maboy watatu. And that was my first paycheck now in the industry. In the voiceover industry. The first paycheck ilikuwa sasa ya acting in the theater. Hey, so my voiceover was so good because I think it kickstarted my journey in a good way, because now that was my first contract, my first job, my first good pay, I'd say, and I really appreciate it because for me now that was another milestone. So after Radio Salam, now that's when we went to do, tukafanya up shows. Si tulikuwa nayo up shows. Ulikuwa sister yangu.
Tukapiga Up Shows, iko Netflix, it's called Up Shows.
Yeah.
We did dubbed. Our director was Eddie Butita. Thanks sana.
Manze, shout out to you, Butita.
Ah, ilikuwa show. Yeah, ilikuwa He is an amazing.
Yeah, he was such an amazing director. No offense.
Yeah, ni mkali.
Yeye alikuwa ananipea lift.
That's why ni mwami.
Sikuwa na fare.
Mimi alikuwa ananiambia Ah, that was good.
Bana ninge
That was good. Yeah, Inua Dada initiative ilianza from there.
Ilianza from there.
So thank you so much, Eddie Butita.
Na tunashangaa mbona ako single.
Aliinuana sana.
Unasema yeye hata kuinua, alisave the initiative.
Ai, alinitiate.
Okay.
So yeah, thank you so much, Eddie Butita. So yeah, from there now voiceovers ikakuwa a thing because now we were doing more of shows ni nini. Plus I also got good men who helped me in the industry, kina Frank Mativo from Haiventi, kina Philip. I'd say they really, ndasema I got men who held my hand.
Kina Brayo.
Yeah, Brayo. Oh my God. Yeah, Brian Kemi. Ah, thank you so much. I decided we still work together.
Nice.
He's a great man. So yeah, so from 2020, 2021, hivyo hivyo. So I also had a zeal ya kuact in set books. So hiyo time after 2020, 2021, when the year ended, ndio nikaingia theatrics. Theatrics nikapiga show, nikapiga show. Set books for me was a good experience. I just wanted to experience it. Hata si juu ya fame ama juu ya nini ama ni nini. Nikasema, sijaipiga set books. Acha nikaende audition. Ah, tukaenda audition,
You did which book?
Doll's House. I was doing the role of Krogstad. Tukafanya inaitwaje, Kigogo.
Kigogo Mtajika.
Kigogo. Yeah, Sudi. I was Sudi now.
Wow.
Yeah, tukiwa na majoka.
Ah, hello.
Halo. Unacheza.
Mama
Wasa watu wa Sagamoyo hoye.
Lazima tukuulize swali ya nini dondoo hii?
Nieleze muktadha wa dondoo.
Muktadha wa dondoo hii. Ay, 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 ay.
Ati tangaza kuwa maandamano haya yameharamishwa.
Nani alisema nini nini aki walimu?
Aliambia nani? Aliambia nini?
Na alikuwa anaongelesha nani?
Alikuwa amevaa nini? Akila nini? Ah! Enyewe mcha mkufu mwanafuu. Hu ha na mayengs.
Hu ha na maye.
Kiswahili kitukuzwe.
The fact that tunajuana ndo inanibo. Ati hu ha na maye.
Na mayengs. Ni vile hatujapiga nduru zile za Silas.
Hapana, tusipige. Sasa tuna deal na backbencher.
Oh, ndani ya S class backbench.
Na una gari.
Iko.
Iko wapi?
Si S class, ni class. Si kuna driving school hapo.
Yako ina S.
S tutajekea. So yeah, so set books tukapiga 2020, 2021, 2022. So at the beginning of 2022 nikasare, nilipiga I think hata shows 5. Nikasema this is not for me. So I think I needed money to sustain myself because pia nilikuwa nime move out.
Okay.
So pia kuhandle shule because I was still in school.
While you're doing all these, you're doing your first shows and stuff. Did you happen kuangukia mrembo ama umekuwa tu peke yako all along?
Kuna serviettes.
Kuna tissue.
Kata mbili. Sikatai kuna vile mwendesha mapenzi.
Wamekuumiza hivyo?
Why you seeing me as a victim?
Oh, you are the perpetrator. Okay.
Perpetual proprietor.
Perpetrator.
Sole proprietor.
Perpetrator.
Perpetrator ni gun. Ni gun na kizungu.
Gunzi.
Oh.
So you are the gunzi.
No. So nilide 2019.
Yo, time high school.
After high school sasa. So kuingia kampo tukaseparatiwa na Coops. Si funny. Unajua ataona nini?
Sasa wewe ulienda Karatina University, yake na Narok.
Ataona yeye akapelekwa Lamu.
Walai, Masai Mara.
Mi Sam like ni nini?
Alienda wapi?
Alienda Chuka.
Wa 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 wa.
Kwa Chuka ama Embu Chuka.
Salale. Kule Wameru wenye wanachana jaba watakugongea ndipo si ndipo.
Ay. Hata sisi na kugongewa. Mimi long distance is not giving.
Unataka mtu presently.
Hapo.
So mkiambiana bye ya KUCCPS, mliambiana I'll be faithful.
My pillow will not be touched. My lips will be unkissed. And my hands will hold no one but you. Alejandro.
Let me hold your hands while telling you this. Hapo walikubeba ujinga.
Lakini dunia gunia.
Gunia, gunzi.
Gunzi. So yeah,
So you separated your way.
After 8 months sasa ndio tukaingia kampo, haikumake because hata ndasemaje
But KUCCPS wanafaa kuongeleshwa. Kuna wapenda nao
wanafaa kuweka option, are you dating, is your girlfriend joining campus, where? Alafu hata yeye ana sign where. So wakienda kuangalia kwa system wanapata
Wanazuia love. They are blocking love and
wanazuia. So anyway, Anyway, we are still friends with her.
Endelea, I'm so mad.
Si ni mabeshte mbaya. Akona ni mtu mwanamke bomba.
Tuna appreciate.
Bombastic side.
That's so nice actually.
Yeah, so from there ndasemaje, from this time mimi nilikuwa single. So nikasema acha nipursue nini? Acha nipursue my talent.
Your dreams, yeah.
Yeah, so it was like that. Juu hata hiyo time nilikuwa busy, una travel, uko shule, una handle projects. So hata
So hata feelings zinaruka tu out of the window.
Haziko, hata haziko, hakuna space ya feelings. Ni kahawa peke yake na mutura Na majani chai.
Na majani chai. Yes.
So hata ndasema it was not on my mind. Juu hata umetravel tu sana, hata ulali saa zingine.
Unajua ile meme ya Riggy G ya kahawa, majani chai.
Kahawa,
Please edit that out.
Na maji moto, vitu tatu. Mambo ni matatu. Alafu unafanya hivi.
Alafu unafanya hivi.
Mambo ni matatu.
Mambo ni mangapi?
Mambo ni matatu. Na kitu ya nne, usiguze mlima.
Sawa sawa, let's continue.
Pana guza mlima.
Ya nne imeachwa ni mlima.
Tusiongelee mambo ya mlima. Mambo ni mangapi? Mambo ni matatu. Usiguze mlima. Usiongelee mambo ya mlima. Jambo la mwisho, hapana guza mlima. Hii mambo ya state capture tumekatana nayo. Tumesema Hi cousins.
Hi cousins. Na.
Sisi nyinyi ni makuzo. Hi cousins. Hi cousins, hi kuzo. Unaona? Umoja wa Mataifa. One thing, unity.
We umeongea Riggy G. Kwani anakuwaga mtu wako?
I am a truthful man. I don't drink alcohol.
I am an honest man.
An honest man.
I am a truthful man.
Yes. Ukisema ukismile itashika. Kuwa in character.
Sawa. I am an honest man.
Yes.
I am a truthful man.
Yes. Ndio.
Kucheka.
Cheka, toa yote. Tuko kwa expressway, Express.
Sawa. Washaona talanta. Hao this is just an actor's thing.
So So
Aya, huku mapenzi haujakuwa nayo while you exploring all this, doing all this. Hujakuwa na mapenzi.
I was So 2022 now, then after nimesare inaitwaje, set books. So sina deal na shule bado 2022. Then tukapiga elections, I think 2022, 2023, 2022 sasa pia ya campus ndio nikaingia department ya, I was the director of social affairs. So pia politics tulikuwa active. So you see you're serving in school, uko talent pia, na bado you're still handling work, like ndasemaje, you're still handling talent and all that.
Earlier on you mentioned your dad was not cool. Of course, our parents are not cool with talent and art and stuff. So while you're doing all this, what was he saying?
Hakuwa na issue because nilikuwa na perform. So he saw the balance was good. Plus my dad, ndasemaje, my dad is a supportive man, literally. Although kulikuwa nayo mvutano, I'm still his son.
Yes.
So deep down nikimwambia this is what I need, my dad could give me. And I will never stand to say that my dad never supported me. Till now he supports me. So hiyo time bado nikiwa campus, nilikuwa namwambia dad, niko kwa hii drama club ya shule. Do you know, the first day ya rehearsal, my dad came for me in school 12 p.m. Alikuwa anangoja kwa gate.
What?
That is day one. Day one.
Ni supportive.
Ni supportive. So that day after alijua sasa ndo niko serious na acting, I think from that day his heart was at peace, because now he met the director on that day. The director talked to him, akamwambia this is Mukuya and this is what nini he's promising and all that and all that. So my dad was promising, no, he was, ndasemaje, he became so content and he even blessed me. Sasa akasema whatever you need, you just tell me, I will be able to provide. So hata tukaenda rehearsals Kabete, because we were doing Africa Nazarene and Kabete Technical nini, the Polytechnic. So tukaenda Kabete, he used to provide. Anasema kama una fare niambie, pale unalala kama mna food, huyo mtu usimwache kama ana food because amekutunza vizuri.
Niambie. I wish I was treated like that.
So my dad till now he's that kind of a father.
Okay.
So amenisupport all through till now. So hiyo 2022, so see, with such kind of support you can do whatever you love because you know there is love at home. Your dad is rooting for you.
So you are the people who are loved at home.
Me, nitasema hivyo boldly, there is love at home.
Ndio ile kamera pale.
Me when things go south, I have a home to run to. My dad will tell me, nyumbani si mahali pa kukaribishwa. It's your home. Come home.
Wow, that's so nice.
That's my dad.
Sisi wasichana huwezi ambiwa hivyo ukirudi na mtu extra. Utaambiwa wewe na huyu mzigo wako.
Mali umetoka?
Mali mmetoka mrudi.
Guy.
Ako na baba yake. But anyway, of course it's not all parents, pia it depends with your parent.
Ah. So with that kind of support, singefikiria anything to break the trust of my dad. That is kugo uende kuwe kichwa ngumu, kufanya nini, kufanya nini. Plus, you know you're an adult, so ukifanya makosa.
Hey, you are an what?
Adult.
Adult. Okay.
Simteka ad hapo. Nothing beats a Jetsu holiday.
You cannot. Alright.
So yeah, so the support came full hand, like a full, like full force, full house, whatever, like a full ham, vile utasema. So my dad was so good. So 2022 now.
But kuna msee ana support Fulham.
Sijui kama na support fully. Plus hiyo hamu si ati iko nini, si full.
No.
So yeah, no harm intended.
No harm. Let's move.
So yeah, so 2022 now, now this poster came. So 2022 I had a friend. I have a friend anaitwa Sanchez, unamjua. So Sky Girls season 1 ilikuwa imetokea. So 22 ndo tukaionanga. Nakwambia kina Sanchez ndo walinibamba kwa hiyo show juu walilima.
Hiyo show.
So
Shout out to Shan.
nothing beats a Jetsu holiday.
The Jetsu holiday. Correction, correction.
Inaitwa Touch Media Studios, don't touch.
Inaitwa correction, correction.
Correction.
Sip, sip. Shanches.
Sanchez.
Yeah.
Sanchez Mombasa.
Oh, Uncle Mombasa.
So your time kina Sanchez, kina Jude, shout out to Jude, is a good brother of mine. Hao walikuwa na like hiyo time walilima hiyo show hadi I was like, hey, I'd love to be part of this thing.
Yes.
Hey, so mimi nikasema hii show lazima nitakuwa. So hiyo October, November I think ndo Sky Girls wakapost auditions.
Yes.
Sikuwa na mboka, tuko tumemaliza elections I think August, September. So hiyo time tuko tunafanya theater, tuko tushafanya Mstinji.
Ulikuwa ushafanya ndio ulikuwa mnafanya msingi.
Tulikuwa tushafanya Mstinji.
Okay.
So kufanya Mstinji tukamaliza, si tulilipa duka, unalipa bills unaondokea juu sasa you have to move on with life.
Juu hiyo do, hii do ya mzungu pia inakupatia kulipa rent.
Na kulipa rent na unamaliza.
Sika mwenyewe.
So aka nani sio tena akaniita wapi? Akaniita Ngai Kadede nao ilirudi tena rerun.
Hey, Gaika, I remember Gaika.
Sasa walikuwa wanacheza bado KNT.
Oh, Gaika Ndeda is I'll Marry When I Want by Ngugi Thiong'o.
Yeah, the late Ngugi wa Thiong'o.
Yes. Hey, he's the late now.
Alichelewa. Oh, rest in peace. Nothing beats a Jetsu holiday.
So moving on quickly.
So hiyo time nikaitwa kaa crew sasa. Juu nao tulikuwa na ubeshe na Stewart. So sasa akanitext akaniambia kuja kesho after ukue nini, ukue crew. But before that acha nikupeleke nyuma kidogo. So hiyo time after tumemalizana na Mstinji, tulikuwa tunafanya drama festivals kama university, and I was the chairman of the drama club hiyo time pia. So tulikuwa tumeenda
Kwetu unajua chairman inamaanisha nini pale Mass? Chairman wa Powerhouse. It's a very big deal.
So,
Hata wewe ni mkubwa hata kushinda president wa shule.
ya wajui.
Yes, in Powerhouse
Aya, so guys, I'll be vying for president 2027. Tupatane kwa ballot.
tupatane Kenya Mass.
Kenya Mass. Yeah. So hiyo time si nilikuwa chairman wa drama club.
Chairman. Okay.
Yeah, so ndasema aje ndio tulikuwa tumeanza sasa the festivals. Ndio tuende sasa na show. So hiyo time ya rehearsals na nini nini ndio Sky Girls wakapost walikuwa wanatafuta nini actors. Alafu another thing wakasema first timers. Mind you, kwa story yangu sijakutajia filamu from the beginning.
Okay. But sijasikia ni filamu.
Sijasema nimeenda set kama extra, sijasema nimeenda set kama crew, nimeenda set kufanya nini, hata kupelekea mtu maji. So film sijaguza. So hiyo time ndo nikasema Sote ni try. Nilikuwa nimemanifest after niliona Sanchez amepiga show nini nini nini. Ah, so mi nika audition. Ku audition nikapata callback. Callback ilikuwa Friday. Friday wapi? Kule West, inaitwa Ikigai. The same same Friday tuko na show. Wapi? KCA. Tutafaa kuingia saa ngapi? Saa 8 stage. Ilifika saa 6 tuko KCA, nikaambia director, cheki, niko na audition, nafaa kufika wapi? West. Na si West stage, ni West huko ndani, mitini.
West ndani.
Hey, sasa kanipatia ruhusa. Mimi nikachukua nduthi. Haya ya ya, let's do this. Huyo!
Huyo wewe na Senke, Senke na wewe.
West guy. Hey, tulifika nikafika among the first people. Nakumbuka hey, tulikuwa wengi. Yo. So tukapiga show mimi na Amani Masera tuli audition wa kwanza.
Shout out to Amani Mosera.
Ah, audition wa kwanza, I think now that's where I think I got the attention of the nini, the directors, na pia I think producer alikuwa hapo.
Yes.
So akatuambia, you go wait somewhere, mtungoje hapo kwa lounge, tutakam kuwabongesha.
Kwa lounge.
Mimi naangalia time, tunafaa kuwa na perform na chama na yuko, unafaa kupanga mbugi yako.
Wow. Were you performing?
Yeah, unaweza kuwa chairman wa perform.
Yeah.
Siju, you know.
There must be something you're doing as a chairman.
So mi nikaita one of the directors, nikamwambia, cheki, so the time I'm supposed to be at I think 4, so nilikuwa kitu ka 3:30, so allow me tu nitoke niende, if there's anything mtanicommunicatia. Tukareleasiwa na kina Amani, so tukatoka, mimi huyo nduthi tena hadi wapi? KCA.
Yeah.
Ha, kufika washanimalizia lunch.
Mtu ana expect useme kitu ya maana.
Si ni ya maana.
Hata ungesema walisha perform.
Ah ah, story ni ya nani?
Eh, yako.
Sasa niwapatie story, walinimalizia lunch, nikapiga kelele, nikazua, wakaniletea lunch.
Pole basi. Oh, that really hurt you.
Yeah, na chairman, lunch.
Okay. So hii ni kesi ya Thika.
Niwabukie basi, niwapakie lunch.
Ni kesi ya Thika Road.
KCA ya Thika Road, na tunataka kwenda stage, umenikulia lunch, kuku na fries,
Na hujafurahi.
unanibakishia sauce, sijafurahi.
Hujafurahi. Haya.
Ai, so imagine.
So uliachiwa sauce? Ah, si poa, si poa.
Anyway, I got the juice, I got the sauce, nini nini nini. Usanii bado iko.
No, you don't got the sauce.
Okay. Sasa basi interview ishe.
Sawa. Aha, ukafika KCA.
So tukaperform.
Uzuri ulipata hawaja perform.
Ah, I was so happy. I was so happy. So I killed two birds in one stone.
Literally. No, you kill two birds with a nduthi.
So yo, then I can't do this anymore, guys. So tukaperform fiti, tukamaliza festivals. I think hata I think ilikuwa Saturday juu festivals tunapiganga Saturday na Sunday.
Na Sunday.
So Sunday tukamaliza. So Sunday nikienda home ndo sio nataka ni text. Kesho kuja wapi?
Job.
KNT. Kufanye kazi ya kupaka rangi. Ah, si nikasema si ni hustle juu siko. Si tumemaliza festival level 1.
Ni yuko mboka.
So si watu ni kupumzika, alafu after tumepumzika tunarudi tufanye postmortem kama club, alafu tuendelee.
Tuendelee.
Juu pia tulipata watu break ndo catch up na masomo. He, tukaenda KNT. Tulipaka rangi. Asubuhi kufika ndo si tumeanza kazi.
Kidogo tukuite Peter Marangi.
Peter Marangi. So hiyo asubuhi, that's when niko kwa hiyo story. Hiyo asubuhi vile tulikuwa tumefika saa kwanza mboka, the same same people who auditioned us kumbe walikuwa wameitana callback wapi? KNT. Umeget? Na sisi tulikuwa KNT backstage na sikupata callback.
Wow. Okay.
So nikaenda nikawasalimia. Ah, nilienda na excitement ingine hatari. So they were also happy to see me. But sikuuliza mbona sikupata callback.
So uko like, hey, you happy to see me na mniambie kitu yoyote?
Wezi show si yako.
At the end of the day, yeah.
So unawasalimia tu.
Unawasalimia tu. Yeah.
So then they told me, do this, ukiwa break we kuja upitie we see what we can do. So nikaambia Amani, Amani pia alipata call back na my friend Diana Mushai, she's a good friend of mine, shout out manzi. So nikamwambia, cheki, mkianza we nipigie simu ama ni text, alafu nitajipanga mniku. So mi napaka rangi, tumepiga hapo na kina Shadivaz, na kina Jublack, tunapiga rangi na kina Silvanas.
Shout out to Joe Black. Msanii mkubwa Silvanus.
Ah, manze. So tukapo tunapiga piga rangi, ai, ikafika saa 4, saa 5 ndo nikapigia Amani, akaniambia aya ndo tunaanza. Mi nikahepa. Ujue bado nakaa tu mboka. Sina, mi napiga rangi, time ya kuchange iko wapi? So since I was excited to go back now because waliniambia nawe, waliniambia personally wewe ku.
So kufika, the casting director anaitwa Victor Livingstone. Hey, shout out to Victor. Victor Uti. Si unajua Uti?
Najua UT.
Ni Uti ama Uti?
Mimi namitanga UT.
Oh, UT, UT, Uti, Victor. Thanks so much. So Victor hata sikuwa namjua, hakuwa ananijua. But the moment nimeingia tu hivi, that girl alinirukisha line.
Wow.
I'm not saying it's bribe or anything, I don't know. Me,
Nijua alikuwa na marangi, aliona unakaa shida.
I thank God for the favor and everything.
Aliona you look like problem.
You look like your problems. Kuja umalize urudi ukateseke.
Let's solve it.
Kuja So akanipatia script mbio, akaniambia shika hizi lines haraka, ukimaliza kuja.
Shout out to Victor.
Mimi nikaenda nikapita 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 nikapita. Nikasema bas, twende kazi. Hey my guy. Kufika nikamwambia cheki, nimeshika lines. Akanipeleka wa kwanza, akaniambia after huyu unaingia. Hey, mimi nikaingia nikapiga show. Nikasikia ameuliza director nani, producer ameuliza director, are you okay with him? Ah, director akasema yes. Nikamwambia fanya hivi, yani utafute nani? Shalini Shenyi. Mkuje mwact na hii role. So nilikuwa nafanya Edwin. So I think Shenyi alikuwa anafanya kitu kama Wira.
Such a good friend. Shout out to Sheni.
So mimi si nikatoka na script yangu kufika malangoni.
Malangoni.
Kimoda.
Kimoda.
Guess who?
Who?
Stewart.
Whoa.
Nilikuwa nafaa kufanya nini?
Kupaka rangi.
Nikaweka simu DND. Nikakuja ku audition. Nilikuja ku audition ama nilikuja kazi?
Ulikuja kazi.
Majani nilipigiwa kelele mbele ya Mbogi. He almost went in kuambia the producers, this guy is not reliable because he's messing my work over here. So he took the script. Kanambia, go back there, do your fucking job, which is painting.
Ningemtusi kwa hii podcast but acha tu niache.
Kwa akili yangu I'm like, mimi nilikuja kupaka rangi, kusave nini, kupass time.
Let's move on. Sasa nafaa kupatiwa bonge la
But deep down nataka kuact.
what?
Na kama nilirudi huko chini nilikuwa napaka rangi nikilia.
So you didn't even audition.
Sikutafuta Charlene.
So hata uko na time gani ya kutafuta
Hata I don't know, script imeenda. So mi kwa akili yangu nikajua, oh my goodness, hii imeenda. Like literally forget about Sky Girls.
it? Yes.
Hey, hey. So tukakula lunch yo nini, ikafika saa 9 saa 10. Nikasema acha nipotee juu Stewart alitoka pia. Nipotee nirudi nione vile kuna.
Kunaendelea.
So kuenda character zenye Charlene alikuwa na audition washareleasiwa. So at the back of my mind I have not delivered as I was assigned. Mi nikarudi nikawauliza rada. So Victor akafanya the same thing, akanirukisha line tena. Ai, mimi nashindwa rada ya Victor ni gani?
Wow.
Kunirukisha line tena. Sasa nikaenda nikaingia, kuingia nimeingia solo, sina Charlene. Ai, wakaniangalia wakaniambia, ah, we saw you earlier. We tumechoka na wewe, enda home. Nikajua bas, hii imeenda. Na kama now I went huko chini nililia vizuri, nikamwambia God kama ilikuwa iko hivyo, ni sawa.
Ni sawa.
Ni sawa. Mimi na marangi zangu nikapiga rangi na hasira ni nini. Kafika 7, mimi bado nimejamia Stewart because like he was part of it. Nasema he stood in the way in a way.
Yes, hata angetulia acheze chini ya leo unatafuta kazi ingine.
But pia utamuelewa juu pia kazi yake ilikuwa stand still.
Okay, ilikuwa pending. True, true.
Of which ndasema aje, I tried to see if I could handle both, but at the end of the day nikapatwa in the in between. Ha! So mi nimejam hadi nikasema kesho sirudi kupaka rangi. Hey, so mi nikaambia Stewart to release juu hata ilifika jioni rangi haikutosha, akaanza kutublame akasema mwendi home until kitu imaliza kupaka rangi because the goal of today was kupaka hii back. So makosa si yangu, naomba ni release juu naenda mba.
Kupaka rangi.
Rongai ni unajua ikifika 6 niwe na Simba.
Rongai ni mbali. Na baadhi hizi simba zinafaa zitusaidie hizi demonstrations.
Haziwezi juu sasa wataua na hatuna tourism ita.
The only simba atabaki Kenya ni Simba Arati.
Na huyu mwingine ako Tanzania, unaona?
Na huyo ako Tanzania. Okay. Na kuna mwingine anaitwa BA Lion.
So
So what, technically tutabaki na simba mbili.
tunaona? So
But hiyo ingine ni ya Kiambu.
si poa.
Anyway, sip, sip, sip for me. Sip for me. Sip for two.
So that day frustration, depression inaongezeka juu na kazi.
So how did you feel that day after you went home? Ukasema I Kidogo nitumie the F word, but no.
I was broken.
I hate this usanii. I want to go home and start, yeah.
I was like that.
Even my father was right.
I mean,
I should have been, unataka kupromote hizo job zote.
ningefocus na finance, ningefocus na finance hapo.
Yes.
So I'm like, oh my goodness, this is how reality slaps. Just ujue hiyo time uko solo, the people around you hawaelewi the nini ya usanii because they're not in that industry.
They are not, of course.
So it's you who understands it deeply because ni wewe inakugonga hiyo reality inakugonga. But tasemaje, I thank God. So the next day mi nikaamka nikatext Masi, "Hey, cheki Masi, mi sifeel fiti, I think hiyo rangi imeni affect, nafaa kwenda hosi nichekiwe." So it was a way of kuhepa. So Masi called hiyo day juu sasa crew members hawakuwa wanatosha, na so unajua nilikuwa kwa list. So hata ile pesa ulikuwa umeandikiwa yenye utalipwa after show ya crew imekunywa maji juu sasa si umesare job, huwezi patiwa ya day one.
Yes, umesare.
Hey, so hata mimi nikasema hata ya rangi hakuna. Kwa M-Pesa I think nilikuwa nimebakisha fuliza ya so. So fuliza ya so like that was the difference between me and poverty.
Fuliza ya so only. Oh.
Hey, so nikasema ilifika saa 6 nikasema cheki fanya hivi, na utafute food. Hiyo saa 6 hivi message ikakam. Kakam, "Thank you for auditioning for Sky Girls. Congratulations, you have got yourself a role." My guy.
Imagine, let me tell you, in this life, if God has created a purpose for you, alignment yako haitawahi miss.
I mean nakushow. Kani yako amina ni yako.
Kani yako ni yako.
Buckets will hold water for you.
What?
Buckets will hold water for you. Mimi nakwambia.
What?
Hey, mimi nilipata hiyo so I'm like,
Buckets wana holding water ni basket.
oh, baskets. Toboa hiyo bucket. Tutatoboa kwa show. Toboa hiyo
What? Unaanza kukua kondoo.
bucket. Baskets. Sijui mbona bucket imetoka. So, mi nilipata hiyo message, I was like, what is this? Ama ni scammer. Nikasema acha tu niende nikanunua soda. Nikuje nikuje nilale njaa.
Nikunywe ile fuliza yako ya so nikunywe soda kwanza.
So nikateremka shop, nikakuja nikapiga simu. Ah, guess who? Ilikuwa Davina, Davina Leonard.
Yeah.
So she was like, "Yeah, Gabriel, congratulations, you got a role. So what you..." Akaenda kwa kuniexplain ya character, mimi nikakata simu, tukunywe soda wadau.
Kwanza before explain, wacha kwanza nikunywe soda. Juu siamini macho yangu.
Siamini.
Hey, I never expected it.
Bro, I never spared it.
I never expected it.
I never spared it. No, Agoko. No, Agoko.
So,
Yo.
with you, it's such a sad story, by the way. It's funny. Okay, ni funny na ni sad.
It's a story of hope.
It's a story of hope. Let's say that.
Yeah.
So with you now, of course, mzungu alifanya ile mambo. I'm so sorry I'm calling him that. Si tumezoea kumuita hivyo kwa industry.
Ni mzungu wetu.
Ni mzungu wetu wa industry. Yes, si umuita hivyo.
Eh.
So Stuart, of course, kwake job haikwenda poa, uliquit, uliamka tu ukasema something told you sitoki leo kwa bed.
Hata si must.
And never ignore your gut feeling. Always.
Mi nililala. Nililala hujalipwa, huna do.
No, no, kuna fuliza ya so.
Kwa for so.
That is trusting in God.
My guy.
Unaona ile story unaambia ulisurvive aje?
No guy we.
Ni God. Watu wanaonanga ni jokes, ni God literally.
No guy. Si jaba.
Guy.
Plus I believe God husikia kilio yako. Those innocent, ile kilio inatoka kwa roho, si kitu umeforce na unajua it's so sincere. Na umechannel to God, hujachannel kwa world. I God husikia.
Ni ukweli.
Jio time uko solo, you don't have anyone to run to, you cannot call dad, mwambie dad ati usanii nilikuwa nimekuwarn.
Yeah. Nilikuwa nimekuambia.
But now you see, but my dad is not that kind of person.
Of course, but also as an adult, inafikanga point you can't ask your parents for everything.
You can't, inakwanga tu moment yako so that you can also learn who to trust to and who to trust and who to run to.
And how to maneuver. Yes.
Especially who to run to.
Yes.
Juu yo, mi sitakudanganya. Siku actually hata sati nilisema wacha nilale so that I can know the way forward. Mi nilisema acha tu nilale, whatever happens. So the message came. So now the next week that came now, I had spoken to my friends walikuwa wanafanya kazi wapi? CCI. Nikamwambia, cheki, si mko mboka. Mimi sina mboka, natafuta hata kitu ya kujishikilia. Si nyinyi mnafanya kazi usiku?
Kujishikilia.
Bas hata mimi nitafanya kazi usiku, class naenda mchana.
Mchana.
Hey, kwa nyinyi nisukumeni tu details huko waambie nitakamboka.
CCI Kenya.
So akanitumia message, I think it was on a Wednesday, Tuesday. "Hi, you've been shortlisted for an interview, so tomorrow come, carry your details, ID, nini, nini, papers, nini, kuja saa nini, Garden City." Ha! Hiyo siku saa 2, Davina tena ananipigia. "Hi, Tomorrow we have a table reading. Ah, CCI table reading.
CCI.
CCI poleni.
Hakuna msanii ajai kuwa na hiyo moment. But then mimi nishaikuwa hivyo like,
Hey, mi nikasema ai, sisi
ai, napenda hii.
Ai, napenda.
Roho inapenda hii. But hii ni kazi. But roho inapenda hii.
Hii ni sustainability, but roho iko wapi?
Iko wapi?
Hey. Nikasema cheki kesho tupatane wapi? Table reading. Sijui malifi hata ilitokanga hiyo day. Sijui. Tulienda. Ah, my guy.
Funny enough, everyone that has made maybe a breakthrough, done a role, made an impact. Wase wengi waliendanga hiyo place without fare. Hata Isaboke ako na the same story. Like, msee ana fare. Akishoot John Tefres alikuwa anatuambia hakuwa na fare.
Aunanga. I'm not saying in a bad way, but I also ndasema aje vile tu tulisema if it's yours, if it's yours, baskets will hold water.
True.
Na pia God anakuanga amekuweka in mind, and it's never about money. That's one thing I came to learn.
Yes.
It's about the goal that God has for you. Juu leo nilikuwa nasoma 1 Peter 1 verse 3. Nilikuwa nasema for salvation happens for people that God has called, God that people that God has sanctified spiritually and has called them for different purpose. So hiyo ni identity yako na God. So kama unajua who your God is and everything, na una trust everything that is doing in your life, hey my guy, you won't think about food, you won't think about basic needs, because unajua you have a father and he's the one who takes care of you.
Basic needs.
So simply, even for me hiyo time ndasema aje, for me hata sikuwa nafikiria mambo mob. It is where my heart was. My heart ilikuwa imekufa na hii story. So
And were you called for the role that you anticipated or you auditioned for?
nilikufa na Edwin. I never, nilienda siku change.
Na ukawin. Edwin.
Yeah. Mi nilifika hivi nikasoma character Bible. Wakasema Edwin ni kijana mbaya. Nikaanguliza watu wabaya hawapendwi, si ndio? Kuwa mtu mbaya. Kuwa mtu good is overrated. Enda kuwa mtu mbaya.
So you did that role with your
Ai, mi nilikufa na Edwin from the beginning.
But I really loved, I watched the show. I really loved your show.
Thank you so much.
That was a good job.
It was giving Oscar.
It was even not giving Oscar, it was pure talent.
Pure talent. Hey, thanks manze.
Juu pia you had an experience with theater. As long as you have an experience with theater or set books, filamu, CV.
So actually to add on that, I'd say everything that I did back then, it was adding to me getting better into something that I love. Because hata vile nilisema niliingia tu kufanya set books for the sake of kupenda acting, not even because I want to make a living out of it, not in a bad way. Like it was a fire that was burning in me. So nikasema, so wacha nitry set books. These people used to come and perform. We used to go and watch them on theater. So hata mimi nikaperformia watoto wenyewe.
Okay. You doing the Sky Girls role, how has it impacted your life?
It has, because I think now that is where fame came in. I was not famous. That's where you're getting attention.
And then your first show is on Citizen.
It's on Citizen.
You sasa.
Hey, your neighbors are seeing you on TV. Kila mtu wasa wanapiga mzai. Kai, huyu kijana yako tunamuona kwa TV anaharibu wasichana. Unaenda church, kila mtu wamadhe washakuona, kila mtu akuja. Hata no, everybody is coming to greet you. You're like, eh.
Yeah, your life has now changed.
You're like, eh.
Talk about that.
So, but before I had a conversation with my spiritual mom, naitwa Patra. Hey, thank you so much. Your time ya COVID, I got hey, people who will help you work in the spiritually.
Mko na spiritual moms? Spiritually. Yeah.
Yo, because your time, kina Njugush na kina Mkurugenzi, their content was so booming. So I was getting, nilikuwa na feel, I'm like, hey, what these guys are doing, I think I'm also called into this kind of space. So mi nikaambia Patra, hey, me I'm seeing kina Njugush ni whatever they're doing. I'm like, so are you ready for fame, Mukuya? Are you ready for what? For the world to see you, because they're going to see you naked in everything. Because the moment you open your mouth, the world is going to see you.
Yes.
That is a beauty, ama that is one thing about being an artist, ama being out there.
Yes.
Hey, so in my mind I was like, hey God, whatever you're making me enter into, huwezi nipeleka uniaibishe. So I will do it because you have called me into that, and I will do it because I believe you're also there.
Nice.
So since my heart is there, I believe God is there because nimemweka in that situation. Plus at the end of that year 2022, nilikuwa naangalia my diary, nilikuwa nimeandika that year I wanted to do theater ya kulipwa and I wanted to do a film, my first film. So kuangalia at the end of the year kumark, it's still in my diary, niko na diary home.
I ticked like this and I was like, gosh, it's possible.
It is.
It is possible. So yeah, from there, ndasema the impact was good because now people are appreciating who you are.
Yes.
People are getting to know you besides class. People are knowing you besides church. People are knowing you besides home. People are knowing you besides friendship. So you see, now you're an artist, very vulnerable.
They just know you as an artist. A vulnerable artist. Yes.
So it also calls for how you treat people out here, because I came to learn that also kindness is a currency. Because just because I've seen you on TV does not mean you have the chance to misuse people, to mess relationships.
Yes.
Like it calls for, actually, the more you're seen out there, the more humble you're supposed to be, the more closer to God, the more disciplined you're supposed to be, because now the world is watching.
The more disciplined.
You have goals, yes, unataka kwenda Hollywood, you want to do this, you want to be the biggest director, you want to do the biggest TV shows, the biggest films. But that is what the world want to see because it's entertainment. But ukiwa home, now that is where life is.
Alone. Yes.
Don't forget home. Don't forget the people who supported you. Don't forget your parents. Ati just because hawajafika places hujaenda. Mind you, they also wanted to get to those big places, but they couldn't. But they supported you to go to that place. So it's good now for you to come back and now remind people that, yes, I went there and mi bado ni wenyu. But you don't come when you're empty. You have to come and now fill the cups that filled ama they poured into you.
Yes. Into you.
So it's more of a you allow people to pour into you and you don't become selfish. Now you have to pour because pia Bible inasemanga to who much is given, much is expected.
This is expected.
Very much. So it also calls for stewardship, how you take care of your talent. Usikuwe arrogant because some people have not gotten to the place that you've gotten to. So you have to acknowledge it's not you, it's not by might, it's not by power. That's what we say. And the moment you know it's not you, hautachukulia kama ni yako. It's a gift that you have to steward, take care of. It's like power. The moment you know you've been elected to be somewhere, it's not for you. It's for you to serve, not for you to lead with your chest. It's for you now to serve with your heart.
Okay, aside from film business, what else do you do?
Hey, apart from film business, ndasemaje? I think everything around me revolves around film.
Nice.
Everything around my life revolves around film ama art. Because from voiceovers, getting to direct shows, getting now to work with the directing shows, working with kids and all that, working in crew, becoming a locations manager.
Yes. Wow.
There's much that I've gotten the chance to do, work with. So ndasema everything I think around me imekuwa grounded in film, because I also love photography. I love photography so much. I love photography so much, but I do it for me, like just making memories.
Yes, you do. You can try doing it also for people. You never know.
I want, and I'm looking into that in form of content creation. So I am doing my research while practicing, including social media management. There are friends that are managing their social medias. So that is why I'm trying to learn how to now to be. Now, besides being on the screen, now you can also be behind the screen, and you can also make money in both ways.
Behind BTS. Yes. In both ways.
Yeah, but deep down, I believe this is a calling that I have been called into. And yeah, I believe God.
So currently, yes, maliza, pole.
So I believe there's more for me to do. The journey does not end there. There's more burdens, more burdens, more dreams, more mizigo that being.
So currently, what are you working on?
And nasema for now siko on screen for at the moment.
At the moment?
Yeah, but for voiceover, yeah, ndo tunangoja ngoja, we see how things are going. So I'm still trying out through auditions and all that. Personally working on myself, that is improving my craft and all that. Plus also trying to work on my personal projects.
Nice.
So that is what I want to try doing. I've never done a short film, so I want to try and come up with one.
For those guys who are auditioning for short film, feature film, you name it.
All the best.
Talent iko hapa.
Iko hapa.
Here is the talent.
Yeah.
So, wewe unaangalia hiyo kamera kubwa. That is your camera.
Oh, ndani na
So, before we part ways, we normally give someone a platform to advise people, tell them what's in their heart, talk about yourself kidogo, what you do, your social media handles, kwenye tutakupata, sell yourself outside there, and then we play the game. Unapenda subject, ulikuwa unapenda subject gani shule?
Ai, hesabu, my guy.
Kuna maswali za hesabu?
Hakuna mtu wa mathematics?
Kunazo?
Sawa.
Ama mi naweza wauliza.
Mi tunaweza fanya hata na wewe hapa.
Kama hamna niko nazo. Mlisoma budget.
Jiulize.
So yeah.
Yeah, welcome.
Oh, uwanja ni wangu.
Uwanja ni wako.
Nipe ball nicheze.
Aya, angalia kamera kubwa.
Aha. Hey, hey.
Pepeta mpira.
I don't have much to say. I believe nimesema most of the things here, but I believe everybody has something that they have been called out to do. And the moment umejua your purpose and who is behind the purpose, the moment you know ama you didn't identify all that, I believe you are one step to getting to achieving all that nini, ndasemaje, all that you are called for. Plus, people are waiting. People are waiting for you to. People are waiting for you to give them whatever is in your heart. People are waiting. People are hungry for what you're hiding. People are hungry for what you're not giving out there. And I mean it in a good way. So you might be, you are everything, ama you are what the world is waiting for. So step out with courage. Don't overthink. Just start wherever you can. I know it's a hard thing and it's never easy. If it was easy, everybody could do it. So yeah, thank you so much. My handles, Instagram, it's Mukuya Gabriel. TikTok, Mukuya Gabriel. Yeah, that's it. And watch out for what's coming. Big things. Big big things are going.
Yes, yes. Make sure you follow him on all social media platforms because he's a young, talented individual.
Yeah. Yeah.
Okay, since you loved hesabu, formula ya kufind parallelogram ilikuwa gani?
Area. Area of parallelogram.
Stop telling me area. What is area?
Ni 2 times a half square base times height for the two triangles, alafu length times width you add. Mwalimu wa math ulisema siendi mbali. Hapa ni wapi?
Mwalimu wa maths?
Mwalimu ni best yangu sana.
Ikibidi atumwe chesa.
Eh! Namba yanga soda, nitambuyia soda ya Madiaba.
Anyway, guys, that was Gabriel Mukuya, the famous actor, the well-known actor in Kenya. Such a talent. Thank you so much for gracing our studio today. Such an inspiring story, such an amazing story. Continue on being like you, continue on finding God, continue on finding your talent. And I hope your story inspires a young man outside there, a young man who's starting out their life, a young man who wants to like settle down, start on his career, and so on and so forth. So has been an amazing episode full of laughter, full of, you know, enjoying ourselves, talking about this and that. So come on, enjoy the show. Watch, like, comment, share, subscribe. Pia you can follow him on his social media handles. Pia you can follow us at Touch Digital Media Studios or Touch Digital TV on all social media platforms. Without forgetting, my handle is Hussein Amina on all social media platforms. It has been an amazing episode. Till next time. Adios, muchachos.
Backbencher ndani ya S class.
Ndani class, backbencher, ndani ya 0 0 9 0 0 6.
Backbencher ndani ya S class. Wewe. Si.